Uwezo na mamlaka.
Shida zote ambazo tunapitia Jehova, kama tukatuweka mikononi mwako Jehova, tunamweka kijana wako kwa mkono wako Jehova, katakasa Jehova, katuinue, katuinue Jehova, kwa sababu wewe ni Bwana.
Unastahili kuinuliwa Yesu, unastahili kupewa sifa. Hakuna aliye zaidi yako Yesu. Umetenda makubwa juu ya maisha wengine Yesu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Pia nasi tenda juu ya maisha yetu Yesu. Tenda juu ya maisha hata ya Mungu ya wale wote ambao wanatufuatilia Yesu.
Tunakuinua Jehova, Jehova, kainue siku ya leo Jehova, kainuka siku ya leo Jehova, katufunika damu yako Yesu Kristo.
Kwa imani Mungu katuokoe Yesu na kuzidi kutupa nguvu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Kwa imani Mungu wangu, safari ambayo tulio nayo ni ndefu zaidi Yesu.
Katuinua kania Jehova, katuonekania Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Ukaweze kutupa nguvu Mungu wangu na kutuwezesha.
Chochote ambacho kinatushia Jehova, kakuja ukatupigania Jehova, vita ambavyo tunazipigania Jehova, kakuja siku ya leo katuonekania, katuonekania siku ya leo Jehova, katuinua siku ya leo Jehova, vita ambazo tunazipigana siku ya leo, katuinua Jehova, katubariki, katubariki Jehova, katuinue, katubariki Jehova siku ya leo Jehova, katuinua Jehova katika wewe ni Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova siku ya leo Jehova.
Ukatujalie hekima na maarifa Mungu wangu na kushinda hata dhambi zetu Mungu wangu. Ukatuoshe Yesu. Ukazidi kutuzingira Yesu na malaika wako watakatifu, mfalme wa majeshi. Kwa imani wewe Mungu mwenye uweza, hakuna aliye kama Yesu. Hakuna aliye na upendo kama wako, mfalme wa majeshi. Ulikufa pale.
Hello, hello guys, hello family, hello good family, hello Team Beka, hello Beka Clan, hello Team Brayo, hello Team Beka and Brayo. Bwana Yesu asifiwe. Welcome to Beka Clan, Team Beka, Team Brayo. Bwana Yesu asifiwe. Welcome once again kwa team kubwa, team ya maombi. Leo ni kuchapa maombi live. Maombi lazima.
Kijana
Bila maombi
Bila maombi
Bila maombi nothing can happen.
nothing can happen. Hello guys, hello guys, are you okay? If you're okay, type I'm okay pale comment section. Na kama uko okay, tuambie kwa nini uko okay, tupige maombi live. Na aliye juu mbinguni atatenda. So guys, as you can see ni long time kabla tu update. Unajua umenotice kitu kweli?
Yeah.
Tulikuwa tunafanya tu vitu zingine behind the scenes, na kuna watu waelewangi kitu tunafanya. Lazima tufanye research. Sisi lazima tufanye DCI hapa na pale nini nini, unaona? Tunaona hadi hapa hapa tumefika, ushaiona hapo, hujaiona. Tuko mahali kwingine hadi sisi wenyewe tujui tuko wapi. Tujui tuko wapi. So tuko
Kuna mwingine atakuuliza kwani mko wapi? Hapa hapa.
sisi, unajua wanasemanga umbea.
Unknown place, unknown place.
Umbea haitaki uzembe.
Na umbea huwezi tupita, sisi ni wambea.
Umbea haitaki uzembe, lazima tutafute umbea mingi ndio tuwapee umbea, unaona?
No, umaigundua watu wenye umbea, watu umbea ndio wanaishi sana kwa hii dunia. Kama wewe ni mbea, unaona mbea ndio anaishi zaidi kwa hii dunia. Then wale wa midomo, unaona yule mwenye anasema tu Beka ako na hii, yaani akipata information kwako anapeleka. Alafu unapata mwingine yeye kazi yake ni kuchomea. Nakwambia mtu anaishi maisha mengine, unatamani akufa akufi.
So ndio hivyo.
But guys, family, kwanza ngoja kwanza.
Ati unatamani kunywa mranga?
Family, today is a fine day. Mungu amenionekania.
Hadi nilinyoa kipara. Unajua sasa hadi imeanza kumea. Imagine nilinyoa mpaka imeanza kumea. Unaona mmenikawia, baadhi wamenikawia. Je, nionekana nikiwa. Unajua nilikuwa nimenyoa kipara. Kuna mtu anajua.
Unajua sasa ulikunywa. Sasa ulikunyoa.
Mimi nilianza kunyoa kipara mbele ya makoti. Saka.
Sasa nikuulize. Wewe ukunyoa kupenda, sio ulikuwa umeshika tu ukanyolewa, ulikuja kama umenyolewa. Acha ujinga bwana.
Sasa ilikuwa uchoni.
Alafu unaona venye unajisifu. Nilinyoa kipara mbele ya makoti na ulikunyoa.
So guys, by the way, thanks for the big family, thanks for the big family.
Hawa watu wamekufinya finya.
Kuna mission nilikuwa nimeenda, nilikuwa nimebeba kisu, nikabambwa na polisi, wakanifanyia ile kitu. But Mungu ni nani? Kwa wale wenye wamekuwa supportive, kunisaidia, kuniombea, kunicheck on, Mungu abless sana.
Kuna tu mama mmoja mwenye nimempenda sana. Mama Ron. Mama sijui tumpatie nini.
Mungu ambariki.
Mungu ambariki. Kwa sababu venye alisikia tu Beka ameshikwa, yeye alichangamka kabisa akasema hataki kijana wake akufie huko, akasema pesa unataka atatoa.
Wallahi nilishikwa na kisu.
Thank you very much Mama Ron, Mungu ambariki.
Unajua kisu? Unajua kitu hujui bana, nani ukipelekwa kotini na kisu tumepatikana na kisu, hiyo ni kesi mbaya sana.
Bana hadi polisi alikuwa mzuri kwa sababu akachukua dawa. All in all, sisi hapa ni maombi.
Maombi.
Na guys, kuna wale ambao wameshindwa kuuliza maswali mingi sana.
Lakini
No.
tunajibu hiyo maswali. Na kabla tujibu hiyo maswali, nimebeba holy water hapa. Na leo nataka kuonyesha mtu mwenye tunakuanga naye kwa screen, kwa nani? Unajua hujaonyesha kamera person.
So wanashani.
Acha nishike kamera. Akuja salimia. Na by the way mnamjua. Tulimuokoanga ilikuwa.
Ni mtu mnamjua, kuna siku tulikuwa na Pastor Ken. Pastor Ken ndo aliokoa huyu jamaa. So tunataka tumuoneshe kwa sababu shika kuja hapa.
Tulimuokoa alafu saa hii hana lolote, hana chochote, hana kwao. Sana tunakaanga na pesa zingine.
Lete kijana hapa.
So tunamsaidianga nini nini?
Mlete hapa familia mjue. Big up to Team Beka, Team Brayo. Once again tunakaribisha cameraman wetu, kijana mdogo, kijana mfupi, kijana mtanashati, kijana mpenda maombi. So guys, let's welcome our cameraman.
Tunatembeanga watu watatu, hatuwezi tembea wawili. Mnaona mnashinda cameraman ni nani? Welcome and find meet our cameraman. Mnamjua? Kuna wenye wanamjua. Tulijaribu kumuokoa. Unakumbuka tukimuokoa kajamaa? Kajamaa lakini big up, big up. Thank you for kazi yako mzuri. Thank you kwa supportive.
Anaitwa Kioko.
Kuna live chat anasumbuaga watu. Huyu ndo anasema anaitwa Kioko.
Kioko, anaitwa
Kioko.
What?
Kioko.
Mm?
Welcome.
Yes, thank you, thank you.
Karibu, thank you for your supportive. Karibu kwa timu yetu. Hii inaitwa Beka Clan. Team Brayo, Team Beka. So, what can you tell our family?
Nimeshukuru karibisho.
Shika.
So, habari zenyu, Beka and Brayo family. Mimi nashukuru sana kwa sababu
Na sasa isi Beka and Brayo family.
Yes.
Sema Team Brayo, Team Beka, Team Kioko. How are you family?
Oh, okay.
Unajua unajisahau. Wewe uko kwa timu yetu alafu unasema Team Brayo, Team Beka, Team Kioko.
Team Kioko.
Sasa tunataka utengeneze Team Kioko. Tengeneza Team Kioko.
Oh, Team Kioko hapo basi.
Team Kioko.
Lakini Hope amesikia, si ndio?
Yes, sasa family tunakuanga na Team Brayo, Team Beka, kuna Beka Clan.
Hope amesikia.
Beka Clan in involve Brayo, Beka, alafu tuko na kijana wetu mdogo Kioko.
Kioko Re.
Sasa ukisikia Beka Clan ni the surrounding people ni watu watatu.
Tuna grow vizuri tu.
Unaona? Kuna Brayo, kuna Beka mwenyewe kijana wenyu mdogo, kijana mkonde mzuri, mwili mzuri, alafu kuna huyu the short man.
Tunajengana.
Unaona mimi ni mrefu kwake. So Kioko, hii ndio familia yetu.
Yes.
This is our family.
Okay.
Welcome to our family. Kuna venye tulikuwa tunajaribu, the moment tulikuwa kwa tuko na you can help us. Na thank you kwa kutusaidia. Umekuwa kutusaidia in umekuwa mtu unajua kwamba
Kioko, unajua kuomba?
Yeah, mi by the pastor amekuwa akinifundisha.
so sasa unasikia nini?
Unajua amekuwa akiniteach.
Nataka tupige na wewe maombi. Unasikia kama maombi? Maombi leo set ni nataka hii set tupige mimi na wewe, unaona? Mimi na wewe. Unashika?
Oh, maombi.
Mimi na wewe.
Sawa.
Lakini ndakusaidia usijali.
Ah, wewe atakusaidia.
Sawa.
Unaona wewe kijana ni mzuri, so nataka tuanze.
Wa.
So guys, I think mmemuelewa ndio huyu, ama kuna kitu unaweza ambia fans?
By the way, mi kuna Zambia fans.
Niwaambie.
By the mimi nataka kwanza kuwashukuru sana kwa sababu kwa ile support yenye mmekuwa mkipeana hapa hivi. By the Beka na Brayo na Kioko family, as in Beka na Brayo amekuwa akinisupport sana kwa sababu nilikuwa nimepitia a lot. Unajua pia saa zingine wenyewe ukiwa umefungwa unapitia mambo mingi sana, as in nilirudi nyuma sana. So unaona nilirudi nyuma. As in kwa ile harakati nilirudi nyuma sana. Kwa sababu
Na ulikuwa unafanya nini kwa mganga?
hiyo siku unajua mi nilienda
Acha nikwambie, sikia nikwambie.
Huyu jamaa tulimpata kwa mganga.
I have an encouragement, naweza kuwa encourage kitu.
Yeah.
Usipate rafiki mwenye, unajua ukipata rafiki, pata rafiki mwenye anakupatia advice ya kufuata mambo ya Mwenyezi Mungu.
Yes, sir. Hata ndo naona yenyewe.
But unapata advice anakuambia nisindikize kwa mganga. Wewe sikia mganga.
Wa-
Kioko, acha mchezo. Unajua hapa sisi hatuwezi kuambia tuende kwa mganga.
Eh.
No.
Mm.
Sisi we don't believe in witchcraft. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ndo anaweza kila kitu.
Kila kitu. Yenyewe.
So mimi nikikuchukua na kuambia twende tuone kazi ya Mwenyezi Mungu, unaona?
Yeah.
Sasa tunakwambia twende kwa mganga. Wewe jamaa na unafuata tu. Okay.
Yeah.
So family imekusikia. Na family leo Kioko anatuimbia. Leo Kioko anatuimbia.
Yeah.
Kioko, umesema any song ya kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni Big Up Family.
Wimbo gani?
Beka hapa unajua nyuma anangoja tu asikie ukianza kuimba.
Okay, oh, anangoja tuimbe.
So family yote inangoja tu, Beka Clan inasikia tu, inangoja tu isikie sauti yako ikiimba.
Sawa, hope unajua hope.
By the way, ako na vocals zingine fiti. Hafai kuwa na mchezo yake hapa.
Ah, sasa hebu nyorosha wimbo.
Ah, mimi nanyorosha tu kidogo tu. As in by the way utani back up.
Ah, backup lazima, hata familia itatu backup.
Sawa. Sawa tu. So, nimwamini nani mimi kama siyo wewe?
No, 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 mimi sijui.
Nimwamini nani mimi kama siyo wewe?
Mimi nani kama siyo umejawa na rehema
Rehema na rehema tele, umejawa na
aimba na
Umejawa na rehema na rehema tele.
rehema rehema. So by the way ilikuwa ngapi? Nimwamini nani mimi?
Okay, fanya hivi, mimi sijui. Unajua tu ukinifunza saa hii, inafaa sasa tukae chini, inafaa tuende tukae chini, tuanze kufunzana.
Nilikuwa nataka ushike, sasa umesema niimbe. Yeah.
Sasa imba wimbo yenyewe. Mimi najua hata unajua kuna mtu hapa, kuna familia yetu hapa, kuna mtu ajui. Unaona?
So lakini sasa unajua wenyewe bado mimi sijajua nyimbo sana, lakini naweza imba.
So hebu imba ingine, imba.
Ngoma moja ya tenzi yenye nimefundishwa, yenye nimefundishwa.
Ya tenzi.
Imba, imba.
Ya tenzi. Ah, imba.
Imba,
Yenye nimefundishwa
Imba ya tenzi.
nyorosha, nyorosha.
ya tenzi, si ndio? Za rohoni.
Imba.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Enyewe ukiwa nikiimba hiyo wimbo, Mungu amenitoa mbali sana. Azin kutoka hiyo maombi, yani kutoka niombewe tu hivi, mimi nimeona njia zangu zikifunguka. Na nikaona yani hiyo ni ushuhuda. Hiyo ni ushuhuda.
Unaona hivyo imeanza kuimba hivyo, nasikia hata kama roho imeanza kuchemka sasa, unaona? Nasikia tu ndio kuimba hata ikiwezekana. Tunatengeneza kanisa ya Pastor Kioko, yani kanisa ya Pastor Kioko.
Tajenga. Itakuwa challenge.
Yani nimesikia wimbo mpaka nikasikia kama niko in the temple of God. Yani niko kwa kichaka lakini naona kama niko mbinguni.
Wa?
Hey!
Sasa tupige maombi tuanze.
Na bado sija, unajua hata by the hata bado sijaanza. As in, hiyo ni testing kionjo. Hiyo ni testing.
Acha niombe, tuingie kwa maombi.
Okay.
After hapo nataka utuimbie, tuongee kidogo then utuimbie, sawa? Tuingie sasa, unajua after hii ni maombi ya kufungua. Nataka tuingie kukemea. Nataka ukemee wewe mapepo imekuwa kusumbua.
Okay.
Nataka tumalize hapa mimi na wewe. Beka kaa tuko. Tumalize mimi na wewe. Baba, ni katika jina la Yesu, mfalme wa amani, mfalme wa nguvu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tunasema ni asante. Baba, angalia, tumeleta familia yako mikononi mwako Jehova. Siku ya leo tumekuja hapa na kijana wetu mdogo, kijana Kioko, tunamweka mikononi mwako Jehova. Nataka Baba ukamuonekanie, kamfunike na damu yako Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu wa mbinguni, Baba kamuonekanie, katubariki, katuongoze siku ya leo katika safari yetu ya siku ya leo Jehova. Katuonekanie Baba, katuinue, katubariki Jehova, kwa sababu wewe ni Bwana.
Ndio Yesu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Ndio Mungu.
Sifa zikurudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ndio muweza Jehova.
Ndio Yesu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Yes.
Nisiloliomba Jehova, kashuke siku ya leo, ukuje na ukaniombee.
Yes.
Ni kwa pendo la Yesu naomba na hata kuamini. Amen. So, family, good family. Leo nimeona tu tupige tu update kwa sababu imekuwa long time kwa update. Tumekuwa tuking'ang'ana, we are looking on how the way we can update you, but tumekuwa na issues kadhaa. Kuna issues zimekuwa zikitusumbua, kuna family zimekuwa zikitusumbua, kuna family issues zimekuwa zikitusumbua, kuna vitu zingine zimekuwa zikijirudia rudia, but all in all, everything is right.
Ndio kama nisaidie hapo.
Wewe ni kijana wetu Kioko na Beka, usikae huko, unaona ukikuja hapa usikae sana. Nataka Kioko tupige naye maombi leo. Sawa? Nataka tupige naye maombi. So thank you once again. Mi hadi sijui niseme nini, but Beka ndo atamaliza.
Yes.
Mi hata sijui.
Unajua useme nini?
Sijui niseme nini.
Kwa nini unajua useme nini?
Sijui. Sijui.
So, guys, are you okay? If you okay, step I'm okay pale comment section. Kama umependa vocals za Kioko, kama
Sema nataka kila mtu hapo chini. Unaona hiyo hapo chini? Andika I love you Kioko, I love you Kioko. Nataka muandike I love you karibu 10. Kioko afurahie. Onyesha watu wamempenda ama watu waandike I love you Kioko, I love you Kioko.
Umependa.
Unaona nini? Unaona Kioko anaweza kuwa pastor.
By the Kioko sasa sisi ndo tunamshikilia saa hii. Imagine mimi ni mdogo na nisimame ni make sure watu wapate chakula, eh? Hii jamaa ipate chakula, Kioko ipate chakula.
Wallahi, kwanza mimi napenda kula. Mimi napenda kula sana. Unajua mimi nisipokata siku mbili kama sijakula.
Eh? So guys bana, mnafahamu mnaamua tu siku moja mnasema ah, leo support akina Brayo, Kioko na Beka, si ndio?
Yes.
Mnaweka tu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Eh? Thao thao 10 thao 5 thao 6, eh? Hata at least hadi nikienda
Hata tao ni mingi. Hii family ni kubwa. Kila mtu atu so support mahali.
Zikiteremka tu chini hivi unaona Clarence Achevi. Unajua hadi kuna mtu hajai confirm hiyo jina ya M-Pesa. Hajui hadi inaitwa nani. Hajai confirm. Yaani hadi hajai confirm M-Pesa yangu ni gani, unaona? Na nimepin kwa video zote. Eh? Hapo tu support big family. So guys, leo as you can see, Tuko tu hapa na pale nini nini, na acha tuone venye tutafanya. Na
Ati? Unajua wewe unaniambianga maneno mimi sisikiangi. Hebu rudia, unasema hutaki family isikie, sawa? Haya sawa, niambie. Hiyo ni kitu kidogo sana. Cheki, fanya hivi. Mimi sikutaki hapo kwa set. Chukua hiyo kamera, Kioko akuje hapa. Kwa sababu wewe tukianza kuongea na wewe naona tutasumbuana, sawa? Tutasumbuana. Sawa? So Kioko, nimefukuza huyu jamaa hapo kwa sababu naona ananisumbua.
Yes. Huyu ni msumbufu.
Nikimwambia tuanze maombi, ya naombaga mpaka unasikia sauti yake inapotea. So leo nataka apumzike, asikie maombi sasa mpaka mahali yako Holy Spirit mshike. Sawa?
Yes.
We are starting prayers. Na before that, hebu ni confirm kitu. Tunaanza maombi. Na I think tunaweza anza na wimbo. We are going to start a song. Na hii song ni ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Tukishaanza hivyo, tunatoa mwenyewe umeanza kuipa maombi. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, imba Bwana, Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, imba Bwana, Bwana oh, ni wewe tu, imba Bwana ni wewe.
Bwana ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe, oh, kama wewe Bwana,
kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana,
oh, kama wewe Bwana,
kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana,
kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, e Bwana, oh, kama wewe Yesu, kama wewe Yesu, kama wewe Yesu,
kama wewe Bwana. Katikati ya mabwana hakuna Bwana mwingine kama wewe Yesu. Oh, kama wewe Yesu. Eh, kama wewe Yesu. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana, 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 kama wewe Bwana.
Oh, kama wewe Bwana. Eh, kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Oh, niguze tena, niguze tena, niguze tena.
Eh? Tena. No, unajua tusicheze na neno la Bwana. Sasa tuimbe wimbo wenyewe,
Unajua bedhe, as in bedhe pia najifundisha. Ni wimbo nimekuwa tu najifundisha pole pole.
Okay, unajua I wanted this.
Sijashika vizuri.
Nilikuwa nataka tukimbie kwa maombi.
Okay.
Nataka uingie kwa tukiimba mpaka unasikia mpaka tumeanza kuomba. Tunaingia in the section of prayers.
Next section.
Prayers ndio inaingia. Unakwambia leo nataka kukanyaga mguu. Nataka tuombe, tutubu hizi dhambi zimekuwa zikitusumbua. Kuna fans wajakuwa wakituona, nataka tutubu. Tutubu hata Beka mahali huko. Even though sitaki kuongelea hapo nyuma, nataka you just keep quiet kwa sababu we need one voice. Nataka tumike hii voice. So you will just keep quiet there. Nataka maombi yetu, but mahali huko just shikilia maombi. Look how you are going to pray on. Sawa.
Okay.
So nataka tuimbe wimbo. Kama wewe unaimba ama mimi niimbe?
Wewe imba. Mimi sijazoea bado, ni pole pole.
Nimeamini Yesu anaweza yote yalonishinda mimi, anaweza. Baba, nimeamini, nimeamini Yesu anaweza yote yalonishinda mimi, anaweza.
Nimeamini Bwana anaweza shinda, anaweza.
Baba, nimeamini, nimeamini Yesu anaweza yote yalonishinda mimi, anaweza.
Nimeamini anaweza,
Baba, nimeamini nimeamini Yesu anaweza yote yalonishinda mimi, anaweza.
nimeamini anaweza
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Yesu, oh, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, yalonishinda mimi ni wewe utatangulia. Yalonishinda mimi Baba tangulia mbele. Oh, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba, ni katika jina la Yesu mfalme wa amani, nakuja mbele zako siku ya leo nikisema ni asante Baba, umenionekania siku ya leo, ni asubuhi njema Jehova, umenionekania Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tunakuinua, tunakubariki Jehova, tunakutukuza siku ya leo Jehova, tunakuinua, tunakutakasa siku ya leo Jehova, tukiwa wazima Jehova, tumekuja mbele zako Jehova, tumekuja katika jina lako Jehova, tunasifu jina lako Jehova kwa sababu wewe ni Bwana Jehova, tunalitakasa jina lako Jehova kwa sababu wewe ni Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tuangalie siku ya leo Jehova, tunashuka siku ya leo Jehova, tunakuja mbele zako siku ya leo Jehova, tukiinua jina lako Jehova siku ya leo, tunakuinua siku ya leo Jehova, katuonekanie Jehova, katuinue Jehova, katutakase Jehova, angalia shida zote ambazo tunapitia Jehova, katuweke mikononi mwako Jehova, tunamweka kijana wako kwa mkono wako Jehova, katakasa Jehova, katuinue, katuinue Jehova kwa sababu wewe ni Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Hakuna aliye zaidi yako Yesu. Umetenda makubwa juu ya maisha Pia nasi tenda juu ya maisha yetu Yesu. Tenda juu ya maisha hata ya Mungu, ya wale wote ambao wanatufuatilia Yesu.
Tunakuinua Jehova, Jehova, kainue siku ya leo Jehova, kainuka siku ya leo Jehova, katufunika damu yako Yesu Kristo.
Kwa imani Mungu katuokoe Yesu na kuzidi kutupa nguvu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Kwa imani Mungu wangu, safari ambayo tulionayo ni ndefu zaidi Yesu.
Katuinua kania Jehova, katuonekania Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Ukaweza kutupa nguvu Mungu wangu na kutuwezesha.
Chochote ambacho kinatushia Jehova, kakuja ukatupigania Jehova, vita ambavyo tunazipigania Jehova, kakuja siku ya leo katuonekania, katuonekania siku ya leo Jehova, katuinua siku ya leo Jehova, vita ambazo tunazipigana siku ya leo, katuinua Jehova, katubariki, katubariki Jehova, katuinue, katubariki Jehova siku ya leo Jehova, katuinua Jehova katika wewe Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova siku ya leo Jehova.
Ukatujalie hekima na maarifa Mungu wangu na kushindania hata dhambi zetu Mungu wangu, ukatuoshe Yesu, ukazidi kutuzingira Yesu na malaika wako watakatifu, mfalme wa majeshi. Kwa maana wewe Mungu mwenye uweza, hakuna aliye kama Yesu, hakuna aliye na upendo kama wako, mfalme wa majeshi. Ulikufa pale.